Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na kusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameweza kungurumia naibu katika chama hicho hicho cha DCP Cleophas Malala. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Katika mrengo wa upinzani tuko na Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Dr. Fred Matiang'i na Martha Karua na hata wengine. Wakamteua Dr. Mukhisa Kituyi kuwa msemaji katika mrengo wa upinzani ili kufanikisha shughuli za kushinda uchaguzi ujao mwaka 2027. Baada ya kumteua Dr. Mukhisa Kituyi, Cleophas Malala ambaye ni naibu kiongozi katika chama cha DCP kwa sababu yeye ndiye anamsaidia Rigathi Gachagua, akasema Mukhisa Kituyi is not qualified, is not fit in that position ya kuwa msemaji katika mrengo wa upinzani. Baada ya kusema hivyo, Rigathi Gachagua leo amenguruma, amezungumza na kumwambia atulize ball kwa sababu Mukhisa Kituyi ndiye anafaa katika nafasi hiyo. Naomba tumsikize Rigathi Gachagua vile amemjibu msaidizi wake katika chama cha DCP na kumwambia aachane na matamshi ya aina hiyo. Kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua sababu ni zipi ziliweza kuchangia Rigathi Gachagua kumgeuka naibu wa chama chake cha DCP. Lakini kabla niweke hiyo sauti ya Rigathi Gachagua, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kivu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing. Naomba tumsikize Rigathi Gachagua.
Juzi na pale kwa secretariat tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukhisa Kituyi hapo atusaidie. Na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na maGen Z na millennial
Ndio wanasukuma kazi hapa kwa secretariat, lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumentor house. Iko namna hiyo.
Na nimeongea na Cleophas Malala nikamwambia asikuwe na wasiwasi, lakini pia lazima tutafute mtu mmoja wawili wako na experience, wanakaa na hao vijana wetu wanawaguide.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Nataka sasa tuchanganue kwa undani kwa nini Rigathi Gachagua aliamua kumnyamazisha Cleophas Malala. Point number 1, an impending split within the opposition. Wale ambao wako katika serikali watatumia kama campaign subject ikiwa mrengo upinzani utakuwa na mgawanyiko. Na sasa Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa kusema one term na akatoa ahadi kwamba atahakikisha ya kwamba Ruto is a one term president. Actually he promised he's going to sacrifice to make sure Ruto is a one term president. Kwa hivyo Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Justin Muturi na wengine hata Kalonzo Musyoka wamekubaliana kwamba Mukhisa Kituyi ndiye atakuwa msemaji wao. Sasa mimi kama Rigathi Gachagua na chama changu cha DCP tumekubaliana, lakini huyu ambaye anakana ama anapinga Cleophas Malala haiwezekani kwa sababu Sitafanikisha shughuli ya kuhakikisha kwamba Ruto ameenda nyumbani ikiwa chama changu cha kisiasa hakiwezi kukubaliana na vyama vingine katika mrengo wa upinzani. Ndiyo maana akamwambia Cleophas Malala kwamba tuliza, kwa sababu Mukhisa Kituyi ndiye anafaa kuwa msemaji katika mrengo wa upinzani. Tusikize wakati Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alitoa ahadi kwamba atasacrifice yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba amemuondoa Ruto mamlakani. Tumsikize.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Point number 2, kwa nini Gachagua akaamua kumnyamazisha Cleophas Malala? Number 2, Mukhisa Kituyi is internationally connected. Unajua katika mrengo upinzani sasa hivi, wakati unaangalia nani ako na connections nyingi, tunapata ni Mukhisa Kituyi. Kwa sababu gani? Wakati mmoja aliweza kufanya kazi katika United Nations UN as Secretary General, kumaanisha wakati alikuwa katika nafasi hiyo aliweza kuwa na relationship ama kutembelea mataifa mbalimbali, na kwa sababu katika siasa kuna uwezekano wa kutumia hela nyingi. Actually, katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ni uchaguzi ambao unaenda kuwa expensive, kwa sababu tutakuwa na kampeni za hapa na pale, kuchapa kampeni, kutembea hapa na pale. Ndio kuna kitu tunasema kinaitwa resource mobilization. Mukhisa Kituyi anaweza both locally and internationally, kwa sababu is connected, anaweza kuhakikisha kwamba hela zimepatikana za kuchapa kampeni katika mrengo wa upinzani. Ndio maana wakati niliweka kanda ya Rigathi Gachagua anasema ya kwamba Mukhisa Kituyi is experienced. That means Mukhisa Kituyi is an expert when it comes to resource mobilization. Ndio tunataka vijana wa Gen Z wawe katika mrengo wa upinzani, lakini zaidi ya yote lazima tuwe na mtu mwenye ako na experience cha kuhakikisha kwamba shughuli zote za mrengo wa upinzani zinaenda kufanikishwa. What do you think? Uamuzi wa Rigathi Gachagua kunyamazisha msaidizi wake Cleophas Malala ni vizuri ama alienda kinyume na chama cha DCP? Je, unaunga mkono Rigathi Gachagua kutuliza mawimbi ya msaidizi wake Cleophas Malala? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.